Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Au timu Mangungu. Timu Mangungu mnyama.
Spiderman.
Spiderman.
Naam.
Hongera kwa ushindi.
Ni hongera pia kwa klabu zima na wanachama wote wa Simba Sports Club. Tunamshukuru mwingi wa rehma, tumepata ushindi, tumesonga mbele. Ndio.
Pengine umeonaje kiwango cha wachezaji ambao asilimia kubwa huwa wanakaa benchi?
Kiwango chao kinakuja taratibu taratibu kwa sababu benchi ni baya, kwamba mtu yeyote akitokea benchi basi kama huwa achezi mechi kwa kuna kazi kubwa sana ili kupata ile fitness iliyokuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwamba wamejitahidi japokuwa wanakaa benchi na wamecheza mchezo mzuri. Kwa kweli tumepata ushindi mkubwa wa goli 3, ni ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru na mashabiki sote tumefurahi, hususan mimi nina furaha sana ndani ya wiki hizi zote kwa Simba Sports Club.
Pengine ushindi mnono wa goli 3 unaonyesha taswira kwamba unaenda kulitetea kombe hili.
Kombe hili kama kawaida, kama ilivyokuwa mwaka uliopita na maanisha tena mwaka huu, yani na msimu huu tunalitetea tena, tunachukua, tutaangalia ni nani wa kumpa. Tukishakuwa naye yule mtu wa finali akijitahidi tunampa. Sisi ni tushazoea kupanda ndege, tunapanda naye tena ndege. Hili ni uhakika, ni 100%.
Hamna ubishi.
Hamna ubishi.
Kwa kumalizia, unaambiaje mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba wawe na furaha, wawe na amani, wawe na upendo kama furaha ilivyokuwa jadi yetu, na tuishi kwa raha, ndio dunia ilivyo, na tutembee kwa amani kwa sababu tuna ulinzi mkubwa sasa hivi wa Luis Miquissone.
Tunalindwa.
Tunalindwa na goli lake, maana lile goli lina thamani ya kikosi kikubwa cha ulinzi wa Tanzania.
Mimi nimechukulia mkopo Benki ya Dunia.
Kwa hiyo tunalindwa vizuri tu.
Dawa nyoka kumkata kichwa.
Mimi nimechukulia mkopo, lakini mimi sifichi bwana, mimi nimechukulia mkopo Benki ya Dunia.
Labda shilingi ngapi?
Hii sasa hiyo siri yangu. Sasa wewe unataka kuletea majambazi. Mimi nimeshachukua mkopo na nafanyia biashara toka juzi, siwezi nikataja.
Goli la Morrison.
Lakini pesa bwana, mimi namshukuru Nixon, goli lake nimelipeleka Benki ya Dunia, nimepata mkopo, nashukuru.
Kazi tuifanya juzi, kama ingekuwa dini tungesilimisha wengi. Mimi kuna marafiki zangu ambao wanakuja wakwambia da, bwana amefanya kazi nzuri, lakini ile kusema bayana wao kwa wao ile kwamba bwana Simba imefanya kazi nzuri, hiyo inakuwa kidogo inakuwa ngumu kwa upinzani. Ila wenyewe wanakuja bwana imepiga kazi, imepiga kazi. Leo nilikuwa nimemsikiza Daudi Yanga, nilikuwa nasikiza michezo Magic FM. Ametoa pongezi kwa mashabiki wa Simba na viongozi. Issue kwamba ukweli unajulikana. Yaani leo na mechi ya mwisho iliyotokea ile na Al Ahly, yani tungesilimisha wengi, ila bahati nzuri football sio ni dini, sio dini.
Yes.
Bana, mimi tunaambiaje sasa hivi Simba sisi Mungu tumemkangia mayai. Tumemkangia mayai na hale Mwenyezi Mungu kila jambo tunalifanya anatufanya wepesi.
Sana.
Tunaambia utopolo, sisi ndo mabingwa wa Afrika. Yaani sisi tunaongoza ligi, klabu bingwa Afrika, Simba inaongoza ligi. Wakati wao wanajivunia Dar es Salaam, wa ligi kuu wanaongoza wao. Mimi naongoza Afrika, klabu bingwa, wakati na wao wenyewe wamo kwenye Afrika na waongoza.
Karibu nchi 54 kila.
Sasa tunaambiaje kwamba sisi tunabebeni tena. Tunawaingiza kwa mara ya pili, msituangushe. Mmeona na Mungu wenzetu tulivyowabeba, wanapasua anga. Sawa? Tunaambiaje wana Yanga mtulie. Juzi mmekuja na makanzoni kama haya, sasa tumetulia tu.
Wamevaa mavazi ya kinabii, wana matendo ya kinabii.
Sawa? Sasa tunaambia vipi? Wale Waarabu wanajua dini sana na wako karibu sana Mungu. Lakini Mungu kama hajapenda tu kukupa, hakupi.
Hata
Wanaingia humo vyumbani juzi wanapiga kula zao. Sisi tunaangalia tu.
sana sana.
Hapo kwa Mkapa utoki mtu. Hata aje Barcelona hapa kwa marehemu, kwa sababu marehemu mwenyewe alikuwa anatuombea kwa alipo mechi ya juzi.
Sasa
Hasa utatoka. Sisi tunakwambia makombe yao wanasema si ya mapinduzi. Mapinduzi ni siku ambayo hayati marehemu amekufa, hao ambao mashujaa ndio sikukuu yao. Sasa tuna muda nalo. Sisi tuna ligi, tunataka ligi, tunataka klabu bingwa, tunataka FA. Na kama hivi ndio tumeanza makombe yote tuna
makombe yote matatu.
Pengine zipo taarifa ambazo pengine sio rasmi kwamba Mamelodi wamewaomba mashabiki wa Simba
Zipi?
Ni kweli, ni kweli.
wape support. Umeelezaje taarifa hii?
Sisi ni kweli wametuomba. Tunawaambia vipi kama wataturuhusu mashabiki waingie, tutakuja kuunga mkono. Unajua sisi Simba ni wakarimu sana. Wewe mwenyewe unajua kwamba tukienda kunafanya fitina si nini nini. Tanzania ni sehemu ya amani. Nchi yetu hii haitaki mambo ya kugombana gombana nini. Wewe tufanyie huko, lakini ya kuja kwetu sisi tunakubeba, tunakwenda.
Unahisi kwa nini wameomba nyinyi wa Simba na sio mashabiki wa timu?
Ni kwamba sisi mashabiki wa Simba tuna hamasa kubwa sana, tofauti na Yanga, tofauti na klabu yoyote.
Na la pili kwa kuongezea kwamba CEO wetu, mtendaji wetu, mwanamama yule shujaa yule, ametuunganisha na wale watu.
Mama wanapiga kazi.
Kwa hiyo tupo nao karibu sana, ni jamaa zetu. Na ukichukulia wa South Africa katika uhuru wa nchi yao, sisi ndio tumewakomboa. Japo wao wanatufanyia sisi firigisu, lakini sisi tumetoa damu zetu kwa kukomboa wale. Wale ni ndugu zetu, wametuomba kama serikali itaruhusu, na nimesikia kwamba CAF wamezuia. Lakini kama serikali itaruhusu, sisi hatutaangalia jezi.
Tunakuja kuamshia popo.
Tunakuja kwa popo. Tunakuja kuamsha popo.
Tunakuja kuamshia popo.
La mwisho, hata kiwembe kinakata, lakini akina diwani, akina mwenyekiti, akina mtendaji.
Biashara imeisha.
Yes, salama kabisa.
Habari yako bwana? Hongera kuja kuangalia soka. Na umeonaje Simba leo alivyocheza?
Tumekuja kuangalia burudani. Unajua mpira ni burudani. Ishakuwa kwenye damu, lazima ukipata muda lazima utaenda kuangalia, hata kama ni mtani wako. Atakapofungwa unamzomea, lakini atakaposhinda unampongeza.
Ni kitu gani ambacho umekitamani katika soka la Simba leo ambalo upande wenu Yanga hakipo?
Kusema kwamba hakuna ambacho hakipo itakuwa nimekosea. Vyote vipo, ila ni uzoefu tu kwa timu unayokutana nayo na jinsi atakavyofanya makosa utamwadhibu kutokana na makosa yake. Sio kwamba ni uzoefu sana.
Simba ndio bingwa mtetezi na ameshinda ushindi wa goli 3. Unamwonaje katika kombe hili na wewe bado humo?
Ili kombe tuko wote. Nadhani mimi mechi yangu nacheza kesho. Na mimi nategemea naomba Mungu nipate matokeo mazuri kesho, ili umtani hata kama tunakutana tusimalize dakika 90. Tukutane naye mapema kama Mapinduzi tulivyotoana. Tulienda matuta, lakini hapa tutakutana dakika 90 hatutamalizana. Tutakuwa tushamalizana dakika ishaisha.
Na unaelezeaje sasa mchezo wenu wa kesho?
Wa kesho? Wa kesho mchezo utakuwa mzuri. Nadhani matokeo tutapata mapema.
Tegemee matokeo gani sasa?
Kesho tegemee goli 3. Sana sana 4. Maana hapo nyuma tumecheza kidogo, tuliluzi kidogo. Yaani hizi draw zilikuwa zinasumbua mashabiki sisi. Lakini kwa upande wa kocha alikuwa anajua nini tatizo. Kwa hiyo hilo tatizo ashaliangalia, amesharekebisha. Nadhani kesho tutaangalia pale.
Unajua
Mechi ya Simba na Al Ahly uliangalia, ulikuja Taifa kucheki?
Kwanza mtani wangu nampongeza kwa sababu ile mechi ilikuwa ni ngumu, na tunampongeza kwa sababu amesubutu kutuwakilisha wote. Tunamuombea na anakwenda akafanya vizuri. Ila akishindwa si wa hatuchelewagi kumcheka. Tunajua hatuchelewi kumcheka.
Ulikuja kuiangalia hapa uwanja wa Taifa?
Sikupata muda wa kuja kuangalia.
Ulitegemea kama atapata matokeo aliyopata au ulikuwa umejiandaa kuwazomea?
Kwa sababu hii mechi ilikuwa ni ya uzito wa tofauti. Wale nao walikuwa wamejipanga na Simba pia walikuwa wamejipanga. Kwa hiyo ilikuwa 50-50. Dakika 90 zikaonyesha matokeo, Simba akashinda goli 1. Tunamshukuru pia. Okay. Asante.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.